Niwape pole sana wananchi mlioko hapa ambao mnasafiri na wananchi wa maeneo haya. Mvua ni neema, lakini pia inapokuwa nyingi inaleta changamoto zake. Niwapongeze waheshimiwa wakuu wa mikoa wote nchini kwa kuendelea kusimamia TANROADS na TARURA katika mikoa yao, na nielekeze meneja wa TANROADS kote nchini kuenda kwenye barabara ambazo hasa hasa zina changamoto kama hii barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi kuelekea Ruvuma, kubainisha maeneo ya madaraja na makalavati ambayo yana hali ya kuachia kwa sababu ya mvua kunyesha nyingi. Ardhi sasa hivi imeshiba maji, kwa hiyo inatema maji. Nitoe maelekezo kwa mameneja wote wa TANROADS kusurvey barabara zote, sasa barabara zile ambazo ni kuu ambazo tunazifanyia matengenezo ya mara kwa mara, maeneo ya makalavati, maeneo ya madaraja yamesha kuwa na hali ya kuchoka. Taarifa hii mzipeleke kwa wakuu wa mikoa. Leo ni siku gani? Leo ni siku ya Jumanne, si ndio? Ninawapa wiki hii kufika Jumamosi, regional manager wa TANROADS wote wapelekeni wakuu wa mikoa taarifa ya tathmini ya makalavati na madaraja kote nchini, na mimi kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa nitaweza kupata picha halisi na namna ya kuendelea kufanya interventions ili tuondokane na kureact. Leo simu iko hapa, kesho simu iko kule, lazima tujipange. Lakini niwapongeze regional managers wa TANROADS kote nchini, mnafanya kazi nzuri. Ninaendelea kuwafuatilia kwa utaratibu ambao tumejiwekea, lakini maelekezo haya ni baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutoa taarifa ya mvua kuendelea kunyesha hasasa kwenye mikoa ambayo imetajwa. Mamlaka ya hali ya hewa imetutangazia kwamba mvua zitaendelea kunyesha na wameeleza mikoa ambayo zitanyesha zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wenzangu na Watanzania wenzangu tuendelee kuwa salama kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha. Na hata hapa Mtua nimeona nitoe ujumbe huu na wito huu kwa Watanzania. Wakati tumesimama hapa nimeona kuna kijana alikuwa anaogelea kwenye haya maji. Huo sio mfano mzuri. Naomba muache tabia hii, tuendelee kuchukua tahadhari na kuwa salama. Kwa wazazi wenzangu ambao mko maeneo haya, watoto wanapokuja, mvua inanyesha, mafuriko yanaendelea, mkiona vijana na watoto wanafanya hilo jambo, naomba muwe wakali.
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini. Kwa hiyo niwaombe wananchi, haya tunayoyaona ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Si wote tuna imani? Hakuna mwenye uwezo wa kuweka kamba akasema hii mvua isinyeshe, kwa sababu mvua ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu jukumu letu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa kila kitu kama ambavyo dini zetu zinatuelekeza. Sasa mvua hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezileta, yeye akijua kitu gani anafanya, zinaleta madhara kwenye barabara zetu. Mtu leo asubuhi hapa hapakuwa na maji. Waliopita asubuhi kwenda kushughulikia barabara iliyokatika, hapa kulikuwa hakuna maji. Masaa mawili baadaye tukaambiwa hapa napo kumefurika. Hili sio la mtu, ndugu zangu. Hatuna wa kumlalamikia na hatuwezi kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye aliyeumba mvua, na mvua ni hii tunaiona.
Kwa jina naitwa Engineer Doto Chacha Leon, meneja mkoa wa Mtwara. Kama mnavyofahamu, mvua zinazoendelea nchini kote, barabara zetu ikiwa pamoja na hii barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi ilikatika kutokana na mvua za jana zilizonyesha kuanzia saa 12 jioni mpaka kama saa 6 usiku hivi. Kwa eneo hili lilikatika katika maeneo kati ya Ndanda na Masasi kulikuwa hakupitiki. Kwa jitihada zimefanyika, tukamwengage haraka mkandarasi Na mpaka sasa hivi pamepitika kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ambaye alifika eneo hili pamoja na naibu waziri wa TAMISEMI ambao walituelekeza kwamba tuhakikishe ile eneo linapitika kabla ya saa 11, lakini kutokana na changamoto hadi muda huu unaoongea sasa, barabara hii magari yote yameanza kupita, na baada ya hapo tutajenga daraja kubwa ili kukomesha tatizo la hapa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia pesa kwa ajili ya kuanza kazi hizi za ujenzi wa daraja hili kwa dharura. Pia tunashukuru uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, pia bila kumsahau mtendaji wetu mkuu. Asante sana.